Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku huu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Hivyo basi, Mamlaka ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa, hususan kwa upande wa pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Ziwa Victoria, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini kwa upande wa ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na upepo mkali. Hivyo basi, Mamlaka ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa, hususan kwa upande wa ziwa Nyasa. Tafadhali chukua tahadhari. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 5 katika mkoa wa Njombe ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho katika visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini, tukianzia siku ya kesho kutwa. Kutoka Mamlaka ya Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.